Leo. Maana Azam FC wenyewe watakuwa wenyeji.
Wao ni wenyeji, wao ndio waliopeleka Simba. Msemaji la Simba linasema wao wapelekwe popote pale bwana, hajali. Yaani popote pale, hata nje ya nchi hajali.
Ndio.
Haogopi kitu chochote. Lakini rekodi zinasema msimu uliopita Azam FC hakuambulia pointi 3 kwa mnyama. Alitoka sare pale Mwanza, akaja akapigwa goli 3 pale Mkapa, wakaenda kwenye michuano ya Muungano pale Zanzibar wakapigwa goli 1.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hana rekodi ya kumfunga kwa msimu uliopita.
Lakini ndio. Kwenye gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma michezo lenyewe linaandika Simba Azam vitano ugenini, Azam FC vs Simba vita ya viungo mabao. Mwananchi ukurasa wa nyuma michezo nalo limeandika hivyo kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Bwana, leo kinaruka, leo kinawaka, leo kinapigwa pale uwanja wa Amaan Complex Stadium.
Saa 2:30 usiku, bonge moja la mechi. Ni mechi nzuri sana ya kuweza kutambua uzani wa usajili ambao Simba waliufanya na usajili ambao Azam waliufanya. Yaani ukitaka kujua hizi ndio mechi heavyweight ambazo zinaweza zikaonyesha mwelekeo kwamba msimu huu nani anataka akachukua ubingwa, kwa sababu mnyama alikuwa akipata mgegasiko nafahamu.
Ndio.
Msimu uliopita, msimu wa nyuma kabla ule ulioisha, sio?
Ndio.
Simba alikuwa anashindwa kuvuna points kwa Azam FC. Akikutana na Yanga, Simba anakaangwa. Akikutana na Azam FC, Simba anakaangwa. Mwisho wa siku Azam na Yanga walikuwa wanamchangia Simba. Yaani Simba alikuwa anagawa point kwa Yanga, anagawa point kwa Azam. Lakini sasa hivi ili tufahamu kwamba je, Simba hiki kikosi ambacho wamekisajili, wachezaji hawa vijana walioletwa, waliochachuka na kocha aliochachuka anaoshangilia kama nani?
Ndio.
Antonio Conte.
Kama Antonio Conte kipindi kile bwana yuko Chelsea ya moto ile, wanaotafuta ubingwa kila mechi ikishangilia hivi.
Je, wamechachuka wote? Kwa maana Dibra Mavambo, Yusuf Kagoma, Gasino Kejefa, Yancha Leahua, Mukwala, Mutale, Balua, Chasambi, Ateba. Shughuli ipo? Tutaona kama walimpiga wale Tabora United chuma 3, wakaja wakampiga Fountain Gate Football Club chuma 4, wakawa na 7, hawajaruhusu. Je, wanaweza kumkaanga Azam goli ngapi? Wanaweza kumfunga Azam ili tuone kwamba mnyama msimu huu dira yake, shabaha yake ni ubingwa? Leo ndio natakiwa tuone.
Gari limewaka
Limewaka ama wale walikuwa mchekea. Fountain alikuwa mchekea, Tabora alikuwa mchekea. Tunataka tujue kwa Azam pia, Azam nao ni mchekea.
kabisa, na waliona Septemba 26 ni mbali. Leo hiyo watajiuliza mbona imefika mapema baada ya dakika 90.
Ndio.
Bwana, mchezo unapigwa Amaan Complex kule Zanzibar.
Natamani sana niende.
Unawahi mapema tu, sio mbali.
Siwezi kwenda kwa sababu na michuano ya Boda Boda Cup.
Naona bodaboda kapo bwana unapigwa.
Siwezi kwenda, siwezi kupaa.
Anakutana na mshindi wa pili wa msimu uliopita na mshindi wa tatu.
Yes.
Mchezo
Leo ndo tunaweza tukaona mshindi wa pili na mshindi wa tatu mmoja akatenganishwa kwenye nafasi yake.
nani alistahili kuwa wa pili?
Ndo leo tutajua.
Leo tutajua. Simba wanakwenda kucheza bwana wakiwa wametoka kwenye mchezo dhidi ya Tripoli ya Libya.
Walimwaga sana jasho. Yaani wasiwasi wangu ni kwamba le jasho walilomwaga kule lisije likawatokea kama lile lililowakuta dhidi ya Yanga Afrika.
Fatiki inaweza ndio.
Walimwaga sana jasho dhidi ya Yanga Afrika we. Wakaja kukutana na Coastal Union, papatu papatu wanapata lile goli moja, lakini wakati huo na wao pia wachezaji wakicheza mpira usioeleweka, unknown football. Leo watachezaje? Jasho walolimwaga dhidi ya kina Mabululu. Je, walisave energy yoyote? Walisave nishati yoyote au walijimaliza?
Na katika mchezo ule walitokea nyuma maana ya kusawazisha. Unajua ukishafungwa huko nyumbani, unajua hapa hata ikiwa 1-1 mpinzani wangu ana advantage ya goli moja, inabidi ujitutumue kweli kweli. Sasa katika mchezo wa leo fatiki inaweza ikawakumba, ama mwalimu atakuwa ameliona hilo na atalifanyia kazi, na tutarajie mabadiliko kwenye kikosi cha Simba,
Sio makubwa. Sio makubwa.
kuona baadhi ya wachezaji wakipumzishwa na wengine wakipewa nafasi.
Ya. Mabadiliko haya yatakuwa makubwa sana kwa sababu walioko bench bado hawajaingia kwenye ile inayoitwa winning team. Winning team never change. Bado hawajaingia.
Ndio.
Kwa hiyo wataanza wale ambao tayari washaingia kwenye mfumo, alafu watakuwa wakipachika wengine. Naona Chasambi, namuona Karabaka leo, unaelewa vizuri. Namuona Valentino Mashaka Mashaka leo, namuona Steven Desse Mukwala leo, Namuona leo Karabu, Inspector Shamo, sawa sawa eh?
Ndio.
Namuona leo Awesu Awesu, leo namuona Omari Omari. Yaani leo naona wachezaji wengi ambao huwa wanakaa bench huenda wakapata nafasi ya kucheza. Hata kipindi cha pili walau wakaenda kutiatia nguvu pale.
Ndio, David Pasco, kuna tofauti ya kuwa na wachezaji wengi na kuwa na kikosi kipana. Kuwa na kikosi kipana maana yake ni kwamba wachezaji ulionao uwezo wao unashabihiana, unakaribiana. Lakini kuwa na wachezaji wengi ni pale ambapo unakuta kikosi cha kwanza na wachezaji waliokuwa bench uwezo wao
Ha?
haukaribiani, wanapishana katika uwiano.
Ndio. Ndio.
Timu ya Simba imesajili.
Ndio.
Ukiangalia kikosi cha Simba kina wachezaji wengi ama wana kikosi kipana?
Simba sasa hivi wana kikosi kipana ambacho ni capacity. Sio tu kuwa na wachezaji wengi rundo.
Wachezaji waliokuwa bench na ambao wanapata nafasi ya kuanza, viwango vyao vinashabihiana.
Ya, kwa sababu ndo kwanza wanajenga timu, hakuna utofauti mkubwa sana. Kuna daraja dogo sana kati ya wachezaji wanaoanza first 11 na wale ambao wanatokea bench, kwa sababu wote wanataka kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona walioko bench wanaweza wakapata nafasi wakacheza na wakaonyesha, kwa sababu tumeona wakitoka wanaenda kufanya pia kile kilicho bora. Kwa hiyo wana kikosi kipana ambacho kina class kwa sasa ambacho kinaweza kikashabihiana na kile cha first 11. Hakina utofauti sana.
Ndio tumemaliza bwana hapo.
Tumemaliza bwana huko eh?
Bwana, tuangalie taarifa nyingine.
Tuondoke eh?
La aina yoyote ile mpaka sasa hivi. Ana clean sheet 3 kwenye ligi. Lakini pia kwenye eneo lake la ulinzi amekuwa na mabadiliko. Ilikuwa imezoeleka kwenye safu ya ulinzi mara nyingi anaanza Yannick Bangala na Yeison Fuentes, lakini kwa sasa hivi Yoro Diaby na Yeison Fuentes ndo anaanza kwenye eneo la ulinzi kama masenta baki wa katikati. Wakati pembeni ya uwanja Lusajo Lukaga Mwaikenda upande wa kushoto anamwanzisha Pascal Msindo, lakini kwenye mfumo wake Msindo anakuwa kama winga, sio kama beki, kwa sababu Nathaniel Chilambo pia ameanza kwenye hizi game mbili mfululizo. Na Chilambo akianza maana yake anashuka kwenye mbavu moja na kumruhusu Msindo akashambulie kama winga. Wakati huo kwenye eneo la kiungo anakuwa na viungo wawili kwa maana ya Adolf Mtasingwa pamoja na James Akaminko. Kwenye hilo eneo la kiungo anacheza na hao watu wawili, wakati juu ya uwanja anakuwa na Idi Nado, Feisal Salum Abdallah Feitoto na Nassor Saadun ambaye kwa mechi hizi mbili mfululizo amekuwa akipata nafasi kubwa sana ya kuanza kwa Azam. Sasa kwa kikosi hiki Azam wamekuwa wanacheza vipi? Azam wamekuwa wakicheza kwenye mfumo ambao timu ikiwa inakwenda kushambulia, mtu wa kwanza ambaye anakuwa ni first runner wao kwenye timu anakuwa ni Idi Suleiman Nado. Yeye ndo anatumika zaidi kuwalazimisha maeneo ya pembeni Azam ikiwa inakwenda kushambulia. Wakati huo Pascal Msindo akiwa anaongezeka pia kwenye kupiga cross katika nyakati ambazo Azam wanahitaji mipira ya pembeni ya cross, na Msindo amekuwa akifanya hivyo. Lakini Faisal Salum anashambulia zaidi kama namba 10, na utokiangalia kwenye takwimu zake mpaka sasa Faisal ameshatoa assist 3 kwenye ligi. Ni moja kati ya watu ambao wana assist nyingi ukimlinganisha yeye pamoja na Jean Charles Ahoua wa Simba ambaye naye pia ana assist 3 mpaka sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo ana takwimu nzuri Faisal kwenye kutengeneza nafasi. Lakini ametengeneza nafasi kwenye hilo eneo la mbele Nassor Saadun katika mechi mbili ambazo amepata nafasi amescore back to back, ana magoli mawili. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye hizi mechi mbili ambazo amepata nafasi ameonyesha utulivu na amefunga magoli mazuri ambayo nadhani hata kama wote wa kocha unasema kweli ana deserve kucheza katika eneo la juu, jambo ambalo nafikiri kocha hata waliyepita Dabo alikuwa anatamani sana kupata mtu ambaye pengine anaweza akawa anafunga, jambo ambalo kwa Junior Branco alikuwa hafanyi hivyo. Hiyo ni Azam. Kwenye eneo la kiungo utakuta Mtasingwa na Akaminko. Akaminko anakuwa chini kidogo ya uwanja, Mtasingwa anakuwa juu kidogo ya uwanja. Kwa hiyo timu ikiwa inakwenda kushambuliwa, hawa wanatengeneza pivot ya watu wawili, wanasaidiana kwenye kukaba, lakini timu inakwenda kushambulia, Mtasingwa anakuwa anasogea juu, anacheza juu kidogo ya mstari wa katikati, kwa maana kuifanya Azam inapokwenda kushambulia sasa inakuwa bora zaidi na idadi kubwa, kumruhusu Faisal asogee juu zaidi ya uwanja. Hiyo ni Azam, ndio formation yao ambayo wanacheza hivi sasa chini ya kocha Rachid Taoussi. Kirudi kwa Simba Sports Club, wao Simba formation yao inafahamika. Simba wanacheza 4-2-3-1. Kwenye 4-2-3-1 Simba Sports Club kwa mechi za hivi karibuni kocha amefanya mabadiliko katika maeneo machache sana. Miongoni mwa hayo maeneo Amempa nafasi Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo, anacheza kama kiungo wa chini, na of course amekuwa akimpa A game yake Kagoma kwenye hizi mechi mbili za kimataifa dhidi ya Ahli Tripoli. Yeye anacheza pacha pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Story ambayo anaifanya Azam ya Akaminko pamoja na Mtasingwa ndio story ambayo inafanyika Simba kwa Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo. Mavambo ukimwangalia mechi hizi mbili haumuoni Mavambo ambaye utamuona kwenye box anapiga mashuti, Mavambo ambaye anareceive mpira nje ya 18, utamuona Mavambo ambaye analitaka zaidi eneo la katikati kulitawala kwa kupiga pasi, kwa kushuka chini kumsaidia Kagoma, kwa kuisogeza timu juu ya uwanja. Ndio kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya na kumruhusu sasa Jean Charles Ahoua kwenye eneo namba 10 kuwa mchezaji ambaye atumike zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Lakini pia eneo ambalo jingine kwa Simba limeongezeka kwa mechi hizi mbili za karibuni, ameongezeka Leonel Ateba kwenye eneo namba 9, mchezaji ambaye kwa namna ambavyo anacheza kuna kitu amekiongeza kwenye safu ya ushambuliaji kwa Simba. Steven Desse Mukwala alikuwa analaumiwa sana kwamba anapoteza chansi nyingi katika eneo la mwisho, lakini Ateba toka amefika hakuofi tu kwenye kufunga, anakuofa kwenye staili ya timu inavyocheza. Kwa maana hata kama timu itakuwa imeshikwa, ni mzuri kushuka chini kuchukua mipira, ni mzuri kupokea mpira na kusubiri viungo washambuliaji wasogee juu ili aweze kuwapa mpira na yeye ajiposition zaidi kwenye eneo. Lakini pia kwenye kufunga ameonyesha ufanisi. Mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, mechi ya nyumbani, ameonyesha kwamba pia ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kufunga. Mara kadhaa alifanya majaribio, lakini pia mara kadhaa katika nyakati ambazo alipata nafasi alionyesha umahiri wake kwenye kufunga. Kwa hiyo kuna makali ambayo yameongezeka. Maeneo ya pembeni kwa Simba, Balua pamoja na Joshua Mutale ndio alionekana kuwa option sana kwa kocha Fadlu Davids. Lakini mechi ya mwisho alianza Kibu Dennis Prosper na kila mmoja aliona kile ambacho alikionyesha Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo ni kocha namna gani ambavyo yeye anaweza akaopti kuja na Kibu Dennis ama kuja na Balua. Mara kadhaa kocha anamwamini sana ya Mutale kwenye eneo la winga moja. Kwa nini anamwamini? Anaamini mchezaji ambaye anatunza muda na kuwafanya wenzake wapumzike, kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni na kuprotect. Shida kubwa ya Mutale imekuwa end product ni nini? Akisha protect mpira anakwenda kushambulia kwenye lango la mpinzani. Je, anatengeneza chance, anatengeneza assist kwa mshambuliaji wake wa katikati ama anapiga shoot on target? Hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Lakini kwenye kuprotect ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa nafasi kubwa kocha Fadlu Davids kumwamini aanze katika eneo la mwisho. Kwa hiyo Simba inategemea maeneo ya pembeni kutengeneza nafasi kwenda kushambulia pia. Sasa nani na nani ambaye atakuwa bora? Ndo hapo ambapo kocha Fadlu Davids anaweza akaopt either kuja na Mutale na Balua ambaye mechi ya mwisho alitokea sabu akafunga, ama kuja na Kibu Dennis na Balua upande wa kushoto kwa ajili ya kuwa na makali katika maeneo yote mawili ya uwanja. Eneo la mwisho, safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi kwa Simba siku za hivi karibuni imekuwa bora sana. Abdulrazak Hamza na Che Fondoh Malone, utulivu umekuwa mkubwa sana. Utulivu umekuwa mkubwa kwa maana wanajua nani anatakiwa kwenda kukaba, nani ambaye anatakiwa kubaki kama mtu wa mwisho. Abdulrazak Hamza amekuwa bora sana kubaki kama beki namba 5 kwenye kwenda kufanya clearance mipira ya mwisho ambayo inadondoka kwenye eneo la box na kumruhusu Che Fondoh Malone kuwa beki kama namba 4 ambaye anasogea juu zaidi kwenda kukaba timu inapokuja kushambuliwa. Lakini maeneo ya pembeni Kapombe na Mohamed Hussein katika nyakati ambazo wanahitaji timu iongeze nguvu kwenda kushambulia wamekuwa na wakati mzuri. Lakini kwenye upande wa kulia anachokifanya Kevin Kigili na anachokifanya Kapombe, Kevin Kigili kwenye kwenda kushambulia amekuwa na kasi zaidi kuliko Shomari Kapombe. Sasa kocha ataangalia, je, Azam wanaweza akaja vipi kwa namna ambavyo Azam siku za hivi karibuni wamecheza. For me unahitaji Kigili zaidi upande wa kulia ili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenda kushambulia. Na leo nimeona kuna taarifa Kagoma atakuwa anakosekana kwenye eneo la kiungo.
Yes, amesema hapo semaji, nimeona amezungumza, anasema ngoja kwanza tumsikie ili ukiongea hapo maneno tukimbizane.
Yes. Yeah.
Umemwona mwamba pale? Chuma cha chuma umekiona?
Nimemwona. Nimemwona yupo. Leo Alhamisi.
Kesho ni siku ya kuwafurahisha Wazanzibari. Wanamkosa tu Kagoma kwa bahati mbaya na Mpanzu, lakini wataenjoy pakubwa. Semaji bwana, umemtaja hapo Musa Kamara. Tumezungumza na Hashim Ibwe, anasema Musa Kamara ni mzuri ikiwa hajakutana na Azam FC. Avae pointi 3. Unajua mimi nina
Tu maneno kwamba watamkosa Kagoma na Mpanzu. Bwana Mpanzu ametajwa leo, umemsikia?
Na ametajwa japo bado hajamtambulisha, lakini wamemalizana naye.
Ame friji lake bovu.
Friji yake limemaliza kila kitu. Lakini Kikubwa Kagoma anakosekana, namuona Augustine Okejepha kwenye hilo eneo.
Anaanza kuonyesha anaweza.
Yeah, of course, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameanza na timu katika eneo la kiungo mkabaji na huna shaka na kile ambacho anakifanya katika eneo la kiungo mkabaji. Lakini Simba bado wana option, wana Fabrice Luamba Ngoma kwenye hilo eneo la kiungo, kwa hiyo wao wanaweza tu wakaopt nani ambaye anaweza akaanza. Na nakumbusha mechi ya mwisho ambayo Simba alishinda goli 3, Fabrice Ngoma ni miongoni mwa watu ambao walifunga bao. Kama unakumbuka, ndani ya 18 alikwenda mpira wa juu ana score. Lakini pia kutoka kwenye ile game mpaka leo kuna badiliko ya kikosi kwa Simba kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi ambayo ni tough kweli kweli kwa makocha wote wawili, Fadlu Davids pamoja na Rachid Taoussi, kwa namna ambavyo timu zao kwa sasa hivi zinacheza. Lakini Kamara bado ni muhimili mkubwa kwa Simba kwenye kuiweka timu kuwa salama. Ni moja kati ya magolikipa ambao ameongeza ubora pale golini kwenye kufanya save, lakini pia kwenye footwork amekuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo naamini hata leo pia itakuwa ni silaha ya Simba kuwaweka salama dhidi ya Azam FC.
Sekunde moja au dakika moja.
Yeah.
Zuberi Foba ameaminiwa na kocha Rachid Taoussi. Sasa unadhani kwenye mechi ya leo tutamuona Foba ama tutamuona yule mwingine
Naamini anaweza akaja na Foba. Anaweza akaja na Foba kwa maana ya anaweza akaja na Foba kwa maana ya kwamba mechi hizi tatu performance yake imekuwa inaridhisha.
kwenye mechi hii?
Unajua makocha wana tabia moja, wanaangalia pia wakati mwingine consistency ya mchezaji kwenye mechi husika. Amekwenda mechi tatu bila kuruhusu, japo aina ya timu ambazo amekutana nazo sio timu ambazo zimempa kashikashi kubwa sana, lakini utulivu golini na yeye namna ambavyo ana mawasiliano mazuri na eneo lake la ulinzi. Yes, Azam wana magolikipa wengi ambao ni wazuri. Miongoni mwao ambao namtaja ni Mohamed Mustafa.
Mohamed Mustafa, lakini huyu sio kipa mchezo.
Yeah, of course amekuwa golikipa mzuri sana, lakini nategemea na kocha ambaye anaingia kwa wakati husika. Unajua kila kocha akija anakuja na option yake. Utasikia mbona golikipa fulani kwa chini ya kocha fulani alikuwa mzuri. Why huyu kocha amekuja hamuamini na hampi nafasi? Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wakati mwingine huwa kinazingatiwa. Ndio maana nikasema kwa mechi hizi tatu performance alionyesha Foba, sitoshangaa kuona anakuja na Zuberi Foba kwenye eneo la goalkeeping. Yes.
So that time. Yes, coach Edgar Katembo. Tumeona Nasoro Saadun amewaka sana, lakini pia tumemuona Idi Nado ameanza kupewa nafasi ya kucheza. Kwa Simba hii ambayo wakiwa wana mpira wazuri, wakiwa hawana mpira wazuri, unadhani anaweza akatembea leo? Unadhani Faisal Faisal Sufi leo anaweza akachakata katikati ya dimba akasumbua? Unadhani Akaminko anaweza akatembea akafanya balaa lake dhidi ya Simba? Inakuwaje leo?
Ya, unajua Devi, kabla ya mchezo huu wa leo ukiangalia Simba kabla ya mchezo wa Tripoli ilionekana Simba kama inajitafuta na story ndio ilikuwa ni hiyo, kwa maana Simba ni kama bado hawajajipata kwa sababu wanasajili za wachezaji wengi sana wageni ndani ya kikosi chao wa kimataifa pia na wa ndani, lakini pia mwalimu wao Fadlu Davids na yeye pia alikuwa ni mgeni kwenye kikosi. Kwa Simba ilionekana kama iko ngeni, kama klabu ambayo bado haijasementi wachezaji wake. Lakini kwa Azam FC wao walionekana kwamba msimu uliopita walimaliza vizuri wakiwa na kikosi bora, lakini pia walichukua nafasi ya pili dhidi ya Simba ambaye alikuwa anataka nafasi ya pili. Lakini tuliona Azam namna ambavyo alianza msimu huu, alianza kwa kupoteza mechi ya kimataifa, si ndio? Mara baada ya kupoteza mechi ya kimataifa Azam ni kama alipoteana. Lakini baadaye Azam ni kama kajipata mara baada ya kushinda mechi dhidi goli 4-0 dhidi ya KMC. Lakini pia akashinda tena goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Kuonekana kama sasa hivi Azam ni kama wamejipata nao. Kwa hiyo kwangu mimi unaponiambia Nasro Sadun kama anaweza akatembea na Akaminko, yes, kuna uwezekano mkubwa sana kwa sababu kwangu mimi Azam ndo ana utulivu mkubwa kuliko ni Simba Sports. Simba Sports kelele zimeisha kwa maana hawajajipata kwa sababu wameshinda mechi ngumu ya kimataifa dhidi ya Al Tripoli, inaonekana kama nani tayari washajipata ndani ya kiwanja. Lakini wasiwasi wangu mimi Simba bado kuna baadhi ya maeneo ni kama bado mwalimu anakuwa kama analabdisha. Kwa mfano eneo la mwisho kabisa, eneo ambalo wanapatikana Joshua Mutale, Edwin Balua pamoja na Leonel Ateba, sio? Mwalimu wa Simba Fadlu anapenda kumtumia Joshua Mutale, lakini Mutale anaonekana pia ni kama hana tija bado. Of course mchezaji wa kimataifa. Kuna muda kama unapata wakati mgumu kumweka bench afu kamwonyesha Edwin Balua kwa sababu yeye Mutale ni wa kimataifa, ni pro player, si ndio? Lakini ukiangalia tija ndani ya kiwanja ni kama Joshua hakupi hiyo tija ndani ya kiwanja. Mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Al Tripoli ilionekana kama bwana mdogo Kibu Dennis ni kama ana madhara zaidi kuliko ni Joshua Mutale. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu ni dabi ya Mzizima, sio mechi ndogo, ni mechi kubwa, si ndio? Na wasiwasi inawezekana Mutale leo asionekane ndani ya kiwanja, badala yake akaanza Kibu Dennis ambaye anaweza kwenda kusumbua safu ya ulinzi ya timu ya Azam FC. Kwa hiyo kwangu mimi Simba Sports wao bado Kuna baadhi ya maeneo japokuwa wameshinda mechi ya kimataifa bado hawako imara sana, kwa sababu mwalimu bado ni kama anabadilisha baadhi ya maeneo.
Na kwa namna ambavyo tumewashuhudia Simba amekosekana Steven Mukwala kwa muda, hachezi, hapati nafasi kabisa. Unadhani kuna haja sasa kwenye mechi kama hii ya leo kumuona?
Sasa bahati mbaya mechi kubwa kama hii Mzizima Dabi sio mechi tena kuendelea kuangalia labda nani aanze. Unajua nimekwambia mara ya kwanza turning point ya Simba kwangu mimi ni mechi dhidi ya Al Tripoli.
Yeah.
Ni kama sasa umepata structure yake. Kwa hiyo na uhakika Fadlu Davids mwalimu wa Simba Sports kwa kuanzia na squad na kikosi cha mechi dhidi ya Al Tripoli pale sasa anaweza akafanya ingia toka ya baadhi ya watu. Kwa mfano kwangu mimi nimekwambia asianze na Joshua, badala yake aanze na Kibu Dennis. Kibu Dennis katika safu ya ulinzi ya timu ya Azam ni tishio zaidi kuliko Joshua Mutale ambaye akiwa na mpira mguuni ufahamu anaenda wapi, na sometimes anapoteza mipira yeye mwenyewe binafsi bila hata kama ataja kabwa. Kwa kwangu mimi naona Simba Sports bado mwalimu anajaribu kutafuta ile structure ya timu yake. Nikukumbushe dabi, kwa sababu mara baada dabi hii ya Mzizima mbele yake takriban baada ya mechi mbili kuna dabi ya Kariakoo, ndio dabi kubwa zaidi, sio? Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids anahitaji kuwa na utulivu mkubwa sana. Leo anamkosa Kagoma ambaye katika eneo la kiungo la Simba ni kama kaproof sana katika eneo zima la ukabaji, si ndio?
Ndio.
Hatumsikii tena Mzamiru Yasin Selemba ambaye alikuwa ndo kama kiungo punda pale katikati ya kiwanja.
Yes.
Kwa upande wa Simba Sports tunamuona amekuja Yusuf Kagoma. Bahati mbaya amekuwa na game nzuri, lakini sasa hivi leo hatakosekana. Ilikuwa ni game yake leo ya kuweza kuonyesha kitu gani ambacho anacho dhidi ya mechi kubwa kama Mzizima Dabi, si ndio?
Ndio.
Lakini bahati mbaya hata kuwepo, badala yake inawezekana akaja labda pengine Fabrice Luamba Ngoma, sio? Kwa hiyo naona itakuwa ni mechi nzuri tu.
Na kwa namna ambavyo walimwaga jasho, energy ni kubwa sana walitumia dhidi ya Al Ahli Tripoli. Unadhani kutakuwepo na changes, baadhi ya wachezaji tunaweza tusiwaone, ama kocha anaweza akajilipua akaja alafu baadaye akaanza kuingiza pale ambapo anaona upepo wa mchezo?
Ya, kwa upande wa backline sina shida, inawezekana wakaanza wao. Labda sijafahamu kama maendeleo ya Abdulrazak Hamza, maana kuna muda alionekana kama alitoka foka kama yuko fiti.
Anasema yuko fit.
Kama Abdulrazak Hamza yuko fiti inawezekana.
Juzi kwenye media day ya Simba tulikuwa naye na alikuwa hapa mazoezi, wakati anazungumza anasema yuko fit, hajaupata shida.
Ya, basi nafikiri golini kama kawaida Spider Pimpin Kamara anaweza kaanza golini kwa sababu golikipa amekuwa hivi karibuni watu wa Simba hawezi kumgusa Pimpin afa kuacha salama, lakini central defenders Shemaron Fondo pamoja na huyo Hamza, lakini kulia kushoto lazima wataanza wakongwe ambao wana faida mbili kama ambavyo Kisiki ameongea. Unajua unapokuwa na Shabalala pamoja na Kapombe wanakuofa defensively, lakini pia wakisogea juu pia wana utimamu mkubwa sana wa kushambulia timu pinzani. Kuna muda ni kama Kisiki aliibua hoja dhidi ya Shomari Kapombe na Kevin Kijili, si ndio?
Na Kevin Kigili ya.
Yes, Kevin Kijili kuna namna ambavyo utamtumia, lakini sio kila muda, kwa sababu angalia mechi dhidi na Azam FC, Azam ambao wako na profile kubwa ya wachezaji. Shomari Kapombe yeye ana ufanisi mkubwa sana wa matukio kuliko ni Kevin Kijili. Kevin Kijili ana energy kubwa, lakini ufanisi wa matukio ya Kevin Kijili yeye sio mfanisi bora zaidi kuliko ni Shomari. Na muangalie Kijili akisogea kwenda juu, ana option moja tu ya kupiga V-pass au cross. Lakini Shomari Kapombe V-pass ikikosekana, cross ikikosekana, anaweza kaa na mpira kama midfield akapiga pass kwa viungo katikati ya kiwanja. Kwa kwangu mimi nafikiri katika mechi ambayo inahitaji ufundi mkubwa lazima uanze na Shomari Kapombe kama yuko full fit, hana injury yoyote.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna magoli leo.
Magoli yapo, magoli yapo. Unajua huu ni mchezo wa wazi, hakuna mtu ambaye atakuwa anamuogopa mwenzake. Kwa magoli yapo. Unajua magoli yapo kwa sababu unajua Simba sasa hivi ni kama wana upper hand dhidi ya Azam, kwa sababu mechi dhidi ya Al Tripoli Simba ni kama wamekuwa wakubwa ghafla, si ndio? Yaani walionekana kama kuna muda kama chimea, lakini sasa hivi ni kama wamekuwa wakubwa. Ile spirit winning mentality ambayo walipata dhidi ya Al Tripoli leo watahamishia pia katika Mzizima Dabi. Angalia namna leo Ateba atakavyotaka kuprove watu kama naye kwenda striker pale mbele, si ndio?
Ndio.
Kati ya kamba mbili moja imekataliwa dhidi ya Al Tripoli. Kwa hiyo anataka kuprove watu kwa maana mimi ndo man of the show katika Simba Sports kwa kipindi hiki.
Kwa hiyo nadhani kuna GG, yani both team to score leo.
Mimi naiona.
Yes, GG ipo. GG ipo.
Wewe unaiona. Nani unampa uzani mkubwa ushindi leo
GG ipo.
Naiona.
kocha?
Ushindi hilo uzani mkubwa kwangu 50-50.
Uzani mkubwa 50-50.
50-50.
Mi wachezaji wangu wawili ambao natembea nao kwenye Mzizima, kwa Simba natembea na Ateba, kwa Azam natembea na sasa nini tena?
Ngoja ukiwa unaongea maneno lazima urekodiwe. Unasema
Nasemaje, wachezaji wangu wawili ambao natembea nao kwenye dabi ambao naamini watakuwa bora na nawapa asilimia kubwa ya kufunga kwenye dabi, Ateba pamoja na Faisal kwa Azam.
leo Nasoro haumweki mtoto mdogo kwenye mechi kubwa, atakushangaza.
Leo na solo simweki. Yupo ana uwezo, of course ana uwezo, lakini mimi natembea na Faisal na Ateba kwa Simba.
Ateba na pesa. Na wewe kocha unatembea na nani bwana? Tuondoke mjini.
Unajua Yaani Kisiki ameniwahi. Ameniwahi Kisiki, ameniwahi.
Amekuwa na wewe pia hivyo hivyo. Faisal anaweza kafunga leo.
Hao wawili. Faisal unajua ana faida moja akicheza karibu na goli la mpinzani, unafahamu faida yake. Sio mara ya kwanza, sio mara ngapi, si ndio?
Anaweza kafunga.
Anaweza kafunga kwa sababu kwanza ana short range kubwa sana, sio? Lakini pia anaweza kupiga pasi za karibu 1-2 mbele ya goli la mpinzani. Kwa Faisal ni mjanja mjanja sana kwenye kufunga. Asilimia kubwa kama goli litafungwa kwa Azam itakuwa ni la Faisal Salum. Lakini Simba, Ateba ambaye of course viungo washamfahamu namna ambavyo anajiposition, kuona energy ambayo yuko nayo kubwa, kuna